Vipi, uko okay? Karibu karibu katika siku njema ya leo, siku ya Jumatatu jamani, tarehe 2 ya mwezi wa 12. Siku zinasogea sana. Huu ni mwezi wa 12. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mwezi wa 12 na tunaamini kwamba mwezi huu tutavuka salama na kukaribisha mwaka mwingine, mwaka 2025. Naamini haya ni maombi ya kila mmoja wetu, na Mungu ni mwema, atamjalia kila mtu heri. Tunaomba hivyo kabisa. Nikukaribishe katika msimu huu. Hizi ni simulizi za kufungafunga mwaka. Kwa hiyo hata hii ambayo leo naileta kwako ni moja kati ya simulizi ambazo tunaenda kufunga nazo mwaka kabisa. Karibu. Ripoti ya leo tunazungumza kuhusu maisha, maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia, wanayaleta kwetu nasi tunayawasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Mimi Veronica Frank unaungana pamoja nami kuanzia saa 1 mpaka saa 2 kamili usiku hapa EFM. Ndiyo. Ehe. Leo tunaanza mkasa mpya wa ndugu yetu rafiki anaitwa Lea. Tumekuwa na mfululizo wa simulizi za wakaka jamani. Kuna mtu mmoja alikuwa anasema, Veronica, hizi simulizi nyingi ni za wadada, hiki ni kipindi cha wadada. Nikamwambia hapana, sio kipindi cha wadada. Mbona simulizi za wakaka ziko nyingi sana? Mimi nyingi nasikia za wadada. Basi simulizi za wakaka pia ziko nyingi kweli kweli, kama ambavyo tumezifululiza, lakini katika msimu huu tunayo simulizi nzuri ya mpendo wetu anaitwa Lea. Karibu msikie Lea katika mengi ambayo ameyapitia. Mimi nilipomsikia Lea moyo wangu uliguswa, lakini nikatoa nguvu pia na yale ambayo Lea ameyapitia. Karibu tusikie haya mengi. Sawa sawa, leo ndo tunaanza simulizi yetu mpya. Nakukaribishe, share na ndugu jamaa na rafiki, mwambie wakati umefika jamani, leo ndio leo na leo tunaelea. Asante. Lea ni Mtanzania mwenzetu, anatujuza haya mengi ya kipekee sana, na mimi nitumie nafasi hii kuwashukuru wale wote ambao wamezidi kutuamini ripoti ya leo na kutuletea mikasa. Asanteni sana. Kuna wale ambao wakiniletea mikasa wanasema, Veronica, mkasa wangu huu nilipitia, sitamani sana picha yangu, sauti yangu isikike, nataka nifundishe watu kitu, lakini mimi natamani ujumbe wangu tu ufike, au mambo mengine mimi ya kuonekana au kusikika sihitaji. Tulifanya hivyo kwa uaminifu mkubwa sana, na wale wengine ambao waliona na sababu ya kuzungumza, tulifanya hivyo na wakatubariki sana, na hasa pia hata kwa wale ambao tuliwaona walitufurahisha na wakatutia moyo sana. Ripoti ya leo tupo kwa ajili ya kujengana, lakini zaidi ya kufarijiana, kwa sababu tunaishi katika ulimwengu ambao changamoto haziishi kila siku. Kuna nyakati nyingine mtu anaweza ukaona pita katika maumivu makubwa sana, ukajiona uko peke yako, moyo wako ukainama, na ndani yako ukajisemea, hili ni pito langu zito na siwezi kuvuka. Lakini unapopata nafasi ya kusikia kwa wengine, unajitia nguvu, unajishika kifuani mwako, unasema jamani, wakati mimi nasema napitia hili zito, angalia huyu anayoyapitia, mbona na amevuka. Yeye inakupa nguvu na wewe kusimama tena na kusonga mbele zaidi. Na leo twende tukamsikie Lea. Lea anasema kwanza ninamshukuru Mungu. Ninamshukuru Mungu kwa nafasi ya uhai. Mimi Lea. Mengi mimi kama mwanamke nimepitia katika maisha yangu, lakini haya nayo yazungumza ni yale ambayo yamegusa moyo wangu sana, na haya natamani kumwambia mtu yeyote ninayekutana naye. Ndio haya ndio yale yaliyoujaa moyo wangu. Lea anasema. Lea anasema hii ni safari yangu ya maisha mimi Lea. Lea anasema mimi nimezaliwa na babangu na mamangu, hawa ni wazazi wangu, ndio wamenilea, na sijazaliwa peke yangu, nimezaliwa na wadogo zangu wawili. Kwa hiyo hii inajumuisha familia, sisi tunakuwa watoto watatu. Mimi ni mtoto wa kwanza kuzaliwa na wadogo zangu wawili wanaonifuata.
Mmoja wa kike, mwingine wa kiume. Tumezaliwa katika familia ya maisha wastani, maisha ya wastani ndio. Nayakumbuka haya mengi katika safari yangu ya maisha, nyakati hizi nikiwa bado mimi mdogo na wadogo zangu pia wote wakiwa tayari wamekwisha kuzaliwa, yani tayari tuko watatu na tunaishi hapa nyumbani, mimi pamoja na wazazi wangu. Nayakumbuka haya. Lea anasema nakumbuka siku moja ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Hii ni siku ambayo mara nyingi tunakuwepo nyumbani, tunakuwa nyumbani kwa ajili ya kupumzika, lakini pia kwa ajili ya kufanya usafi, maandalizi ya hapa na pale, kwa sababu Jumapili ni siku ambayo huwa inakuwa iko busy sana kwetu sisi, tutaenda kutembelea ndugu na vitu kama hivyo. Lea anasema siku hii tulipata ugeni. Nani anakuja kututembelea? Lea anasema alikuja bibi yangu. Bibi yangu, na huyu ni bibi mzaa mama, alikuja kututembelea hapa nyumbani. Basi sisi tunampenda sana bibi, tulifurahi sana kumwona bibi. Taarifa ya ujio wa bibi hatukuwa nayo, lakini tulipomwona tulifurahi sana, maana bibi anatokea mkoa mwingine. Mama alipomwona bibi kama alishangaa pia na yeye. Hii inamaanisha kwamba hata mama hakuwa na taarifa ya kujitosheleza kuhusu ujio wa bibi. Lakini ilikuwa ni furaha. Sote tulifurahia ujio wa bibi, maana alituletea pia na zawadi kama ilivyokuwa kawaida yake. Basi tukazipokea, tukazihifadhi, akasema nasi, ikawa ni siku njema. Ndio. Lea anasema basi muda ulisogea, ukafika majira ya usiku, sisi tunakwenda kulala. Ina maana tunaenda kupumzika, mimi pamoja na wadogo zangu. Mimi nilikuwa nalala na mdogo wangu huyo wa kike, ndio, na mdogo wangu wa kiume alikuwa akilala katika chumba kingine, kwa sababu wazazi wetu walijenga tu nyumba ambayo ilikuwa ni kubwa. Maana hapa tunaishi sio kwamba tumepanga, wazazi wangu walijenga hii nyumba. Lea anasema basi mimi nikawa nimelala na mdogo wangu, lakini nikawa nakosa usingizi. Ndio. Hii ikanifanya nitoke, na nilipotoka nilienda mpaka jikoni. Jikoni nakumbuka nilichukua maji ya kunywa nikanywa. Lakini kwenye mlango wa jikoni nilisikia sauti. Yaani kwa mfano jiko letu lilipo, ina maana ukitoka ni moja kwa moja unatoka nje, tunaita mlango wa uani. Unatoka nje ambako huko kwa upande wa jikoni. Nilisikia sauti kama zinatokea huku nje. Yaani nakunywa maji, nilikuwa nimechukua maji kwenye friji, kwa nakunywa nikasikia sauti, kwa hiyo hawa watu wako nje. Sasa ilikuwa ni usiku na tuliagana wote, wakawa watu wote tumeenda kulala. Mimi ikanifanya nisogee. Lea anasema nikasogea ili nisikie ni nani kina nani hawa. Lakini nilihisi anaweza akawa ni mama, labda anaongea na simu, yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilisogea nikasikiliza. Sasa hapa nilikuwa nimesogea moja kwa moja dirishani. Nilisikia mama akizungumza, mama akiwa anamwambia bibi ambaye ni mama yake, akimwambia hivi, mama hapana, mama hapana, kama ndo ujio wako umekuja safari hii, yani kama huo ndo ujio wako umekuja safari hii, mama hapana. Mama akawa anamwambia hivi, hakuna namna nyingine, yani hapa hakuna namna nyingine. Mama akawa anasema, ulijua ukiniambia utakuja nitakukatalia, mimi sitaki. Ninasema hivi, mimi sitaki, na nilishasema sitaki na nasema tena sitaki. Bibi akamwambia hauna namna nyingine, lazima iwe hivyo. Mama akasema niko tayari kwa lolote, yani katika hili niko tayari kwa lolote. Bibi akamwambia una hakika uko tayari kwa lolote? Nijibu, una hakika uko tayari kwa lolote au unazungumza? Hakuna namna. Na ndio maana hii safari imekuwa ni muhimu, kwa sababu ni lazima ili jambo tulikamilishe ndani ya wiki hii. Wiki hii ili jambo inabidi tulikamilishe. Tuna siku ngapi zimesalia? Tuna siku 6 tu. Ili jambo linatakiwa likamilike. Kwa hiyo ina maana napiga hesabu sasa, ina maana kama tuna siku 6, ina maana hii ni Jumamosi.
Kwa hiyo kuna jambo ambalo inabidi walikamilishe ndani ya hizi siku. Ina maana inapofika siku ya Jumamosi ijayo kuna hili jambo ambalo lazima likamilishwe. Mama anasema sitaki. Nasema hivi, mimi sitaki na siko tayari. Mimi nikaona kama mama, yani kwenye mazungumzo yake anasema hivi, niache nikalale. Mama naomba niache nikalale, na naomba mama ikiwezekana kesho ugeuze. Yani akimaanisha kama kesho aanze safari, kwamba mama hamtaki, hataki kuendelea kumuona mama yake akiendelea kuwa hapa. Kiukweli sikuelewa nini hasa wanachozungumza, na mimi niliondoka moja kwa moja kwa sababu sikutaka mama anione. Tabia gani unasikiliza watu wazima wanazungumza? Tena ni mazungumzo ambayo yanaonekana ni nyeti sana, maana mazungumzo ya kutoka mpaka kwenda kuzungumzia nje, na maana ni mazungumzo ambayo ni very serious. Ndio. Haya, msikilizaji, tunazidi kusonga mbele, nami nikicheki dakika zangu hapa naona dakika nazo zimesogea. Zungumza kuhusu maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia, wanayaleta kwetu na sisi tunayowasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Anaitwa Lea. Leo tumeanza mkasa wetu mpya tarehe 2 ya mwezi wa 12 mwaka 2024. Lea anasema basi ni mazungumzo kati ya mamangu pamoja na bibi. Sikusikia kitu chochote zaidi ya hayo. Mimi nikarudi zangu chumbani moja kwa moja taratibu, na naona waliendelea kuongea kama dakika chache, kwa sababu hata nimefika chumbani bado sikusikia sauti za milango, lakini baadaye niliona milango inafunguliwa, ina maana sasa wamemaliza mazungumzo yao. Basi mimi nikwambie nini, nikapumzika zangu paka pambazuka, ikawa ni siku njema ya Jumapili. Ratiba za Jumapili nazo zikaendelea kama kawaida. Ikafika Jumatatu, ni siku ambayo tunaenda shule na tuko hapa na mama, tuko na baba, niko na ndugu zangu wengine, ndio bibi amekuja kututembelea, tupo na dada pia ambaye anatusaidia kazi hapa nyumbani. Leo anasema nilizidi kumuona bibi akiwa hapa na tunamfurahia, ni bibi yetu. Yani mimi hata yale niliyoyasikia sikuyazingatia sana kwa sababu ni mazungumzo yao, so sijui nini ambacho walikuwa wanamaanisha zaidi. Lakini imefika Jumatano, bibi akawa anasema jamani, sasa wajukuu zangu nimewaona, ngoja mimi niende zangu. Kwa hiyo ina maana bibi anaondoka siku ya Alhamisi, ina maana Jumatano Alhamisi asubuhi bibi ataanza safari. Na nakumbuka baba akasema tunatamani uendelee tu kuwepo, kiukweli tunatamani uendelee kuwepo. Na baba ana upendo sana, anampenda sana bibi, yani na baba ana upendo kwa watu wote, kwa upande wa ndugu wa mama, kwa upande wa ndugu zake, ni baba mwenye upendo sana. Na bibi akasema natamani, lakini ngoja nikiwekeke mambo, maana nilisema mpaka nije niwaone hawa, nije niwaone, ndio maana nikasema lazima nije hata kama kwa surprise. Wakazungumza hivyo. Kwa hiyo asubuhi pampambazuka, tumeamka tuna mishemishe za kwenda shule, na bibi naye alikuwa amekwisha kuamka mapema zaidi, na baba alimpakiza bibi kwenye gari na akampeleka, ina maana stand. Kwa hiyo si tukaenda na ratiba zetu. Imefika Ijumaa asubuhi, mimi nakumbuka nilijiandaa na kwenda zangu shule. Hivyo nimemaliza muda wa masomo, narudi nyumbani. Nimerudi nyumbani kajumuika pale na mama, tukaanza kuandaa vitu kwa ajili ya kupika jioni. Niko na furaha kama kawaida yangu, niko na mama yangu, niko na familia yangu na kila kitu kiko okay. Leo anasema tulipokuwa tunaandaa chakula na mama, mama alipigiwa simu. Mama akapokea simu, na mama ana tabia akipokea simu anapenda sana kuweka loudspeaker. Sio yule mtu wa kuongea mazungumzo akiwa yani lazima aweke loudspeaker, na ni kawaida yake. Kwa hiyo alipopokea tu akaweka loudspeaker. Akamwambia, yani huyu mtu aliyempigia simu, Mama Lea, vipi mbona simu yako haipatikani? Mama akasema, we, haipatikani vipi, mbona mimi niko hewani? Akamwambia, wewe, hebu ngoja kwanza. Mama akamwambia, nini? Mbona unasema hivyo, kuna nini? Akakata simu. Akati amekata simu, mama akapigiwa simu Na rafiki wa karibu na baba. Alipopokea akaweka loudspeaker. Mama akauliza, "Shem, vipi?" Akaambia, "We mbona upatikani? Nimekupigia simu hujapata meseji zangu." Mama anasema, "Mbona simu yangu ilikuwa iko hewani? Simu yangu iko hewani muda wote. Umenitafuta, unitumia message. Labda ndo niangalie sasa hivi, lakini mimi niko na simu, mbona niko jikoni hapa?" Akamwambia, "Nimekutafuta sana." Akamuuliza kuna nini? Ina maana na mimi nasikia yale mazungumzo ambayo wanazungumza. Yani huyu rafiki wa baba akamwambia, "Nimekutafuta kwa sababu mimi ndo nilipigiwa simu, mmeo amepata shida kidogo." Mama akasema, "Shida gani? Ni shida gani ambayo amekutana nayo?" Yule rafiki wa baba akasema, "Nikwambie cha kufanya, njoo hospitali." Mama akapata kama taharuki kidogo. Hospitali vipi? Kuna nini kimetokea? Niambie kabisa, kuna nini kimetokea? Mbona unanichanganya? Akamwambia ni shida kidogo, naomba uje hospitali. Basi hapo nakwambia, tukatoka hapo nyumbani mkuku mkuku kwenye ile hospitali ambayo tulikuwa tumeelekezwa. Tumefika kweli, tulimkuta rafiki wa baba. Sasa sio rafiki tu wa baba, tukakuta na watu wengine pia ambao na mimi nawafahamu, wengine ni ndugu upande wa baba, wakawa wamekuja kwamba mama alikuwa anatafutwa, mama hakuwa anapatikana. Na mimi nimerudi shule, tumekuwa tuko na mama, mimi naona simu ya mama iko hewani. Yani sasa ile kusema kwamba alikuwa hapatikani sijajua. Tumefika pale kuna nini? Na mimi mwenyewe nataka kujua kuna nini. Vipi kuhusu babangu? Nini ambacho kimetokea? Hiyo ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Leah anasema tukiwa hapa, tuko hapa sasa. Tukiwa hapa, Leah anasema yule rafiki na baba akamwambia mama, usiwe na wasiwasi, kila kitu kiko sawa. Mama akauliza ni nini? Ni kitu gani? Mbona mimi sielewi? Ndo huyu rafiki na baba akamwambia mama, akamwambia hatujui hata sisi nini ambacho kimetokea, lakini alikuwa yuko ofisini na alikuwa yuko okay kabisa, na tumekuwa tunapiga naye story kabisa, lakini ghafla tu alianza kusikia vibaya. Amejisikia vibaya, amejisikia vibaya, na sisi tukaichukulia kama ni hali ya kawaida kwamba mtu unaweza ukajisikia vibaya, umechoka mwili, wakati mwingine inaweza ikawa haiko sawa, unahitaji kupumzika, ukanywa maji, kama kuna dawa unaweza ukanywa za kutuliza maumivu, kukuweka ukawa okay. Kwa hiyo hata mimi nilimshauri nikamwambia kama anasikia maumivu angekunywa kwanza dawa za kutuliza maumivu ajisikilizie. Lakini huwezi amini, yaani katika mazingira ambayo tulikuwa tunaendelea kufanya kazi akadondoka. Yaani na sisi ndio tunaambiwa kwamba akadondoka. Kwa nini? Kwa nini amedondoka? Kwa sababu kwa historia babangu hakuwa mgonjwa, hakuwa na shida yoyote, hakuna jambo lolote ambalo limetokea. Yaani ndio tunaambiwa kwamba alidondoka. Ni bora hata asubuhi wakati anaondoka alalamike, alalamike, alalamike kitu hatuelewi. Lakini anaendeleaje? Anaendeleaje? Ndo swali ambalo tuliuliza. Na hata mimi nikauliza babangu anaendeleaje? Leah anasema ukiniuliza mimi nini kilichotokea zaidi ya haya ambao mimi ninasikia hawa wanasema kwamba babangu alikuwa ofisini akalalamika maumivu ya kichwa akadondoka, sina kingine ambacho najua, ila babangu alipoteza maisha siku ile ile ya Ijumaa. Siku ile ile ya Ijumaa babangu alipoteza maisha. Leah anasema waga nikizungumza au nikifika kwenye hiyo point ya babangu kupoteza maisha katika mazingira haya naumia sana. Najua kifo kipo, najua kila nafsi itaonja mauti, hicho kitu najua. Lakini inapokuja swala la babangu, moyo wangu umekuwa unaugua sana, moyo wangu unajeruhika sana kutokana na namna ambavyo mzee wangu aliondoka. Ilikuwa ni taharuki sana.
Ilikuwa ni taharuki, na mama pia hakuamini kiki ambacho anakisikia. Na hata alikuwa akimwambia rafiki yake, yani naomba unielezee vizuri, mbona mimi sielewi. Majibu ya daktari yanasema kwamba mzee wangu alikuwa na pressure. Mzee wangu alikuwa na pressure, lakini nakwambia historia ya babangu, babangu sio mtu wa kuumwaumwa, kwamba ni mtu ambaye atakaa hapo ndio anaweza akaumwa homa akaumwa, lakini hakuwa na pressure, hakuwa na kisukari, hakuwa ni mtu wa maradhi maradhi, yani kwamba ni maradhi ambayo yanajirudia. Jamani, ile unajua ile shida yake waga inamsumbuaga jamani, ndio imempata pale akiwa amekaa na nini. Sasa haya yote ni mipango ya Mungu. Unaona, haya yote ni mipango ya Mungu. Hili ni jambo la kumwachia tu Mungu. Lea anasema kwangu huu ulikuwa ni msiba wa kwanza kwenye maisha yangu, msiba uliouma moyo, uliniuma moyo isivyokuwa kawaida, lakini ulikuwa ni msiba. Sasa tutalia, tutalia, tutalia tena, lakini hatuwezi kubadilisha kilichotokea, kwa sababu mimi nilitaka niende nimuone babangu, nimuone. Jamani, babangu amelala, yani ni kama mtu amelala usingizi. Nilisema baba, babangu unaondoka ghafla hivi? Yani jana tumekuwa pamoja, asubuhi tumeamka, tuna majukumu ya kujiandaa kwenda shule, tumeongea masomo mema, kazi njema. Kumbe baba ulikuwa unaondoka na hukutaka hata kuaga. Moyo ulikuwa na majeraha sana, lakini ni msiba. Ndugu jamaa na marafiki waliungana pamoja nasi kuomboleza pamoja nasi katika tukio hili gumu la kuumiza moyo ambalo limetukuta. Haya anatueleza ndugu yetu rafiki anaitwa Lea. Lea anasema taarifa za msiba zikafikia ndugu na nini na nini. Kwa hiyo baadhi ya ndugu wakawa wamekuja pia. Yani ile siku ina maana ile siku Ijumaa, ina maana taarifa zikaenda, ina maana watu wengine wakaanza kuingia siku inayofuata Jumamosi. Kwa Jumamosi pale ni msiba, watu wanaingia, tunaomboleza, taratibu za mazishi zinaanza kufanyika katika watu ambao walikuwa waombolezaji. Na bibi naye alifunga safari. Kumbuka bibi aliondoka mapema sana, aliondoka ilikuwa ni juzi juzi hapa. Kwa hiyo ameenda, lakini ikabidi arudi kuja kuomboleza pamoja nasi. Jamani, hakuna mtu aliyetarajia hiki kinachotokea, hayupo. Lea anasema hii ni safari yangu ya maisha. Mimi Lea, haya nimeyapitia mimi Lea, nayakumbuka katika maisha yangu. Huzuni, simanzi ndizo zilizotawala katika majira haya. Kuna kitu kimoja nilishangaa sana, nilishangaa na sikumuuliza mtu yeyote. Mimi najua mahali bibi anatoka, yani bibi mzaa mama, mkoa anaokaa. Kwa hiyo kama alipata taarifa ya msiba juma ngapi? Ijumaa. It's okay. Alipata taarifa pale baba ambapo labda amedondoka, labda ndo alianza safari. Hapana, hata angefanya hivyo kwa bibi alivyo, yani papa papa asafiri, sio kitu rahisi, kwa sababu anahitaji kusafiri kwenye utulivu hivyo, kutokana na yeye mwenyewe mtu mzima na anasumbuliwa na maradhi ya miguu pia. Kwa hiyo sio kitu cha haraka haraka. Lakini Jumamosi, yani Jumamosi, miongoni mwa watu ambao waliambatana pamoja nasi kwenye kuomboleza, bibi alikuwepo. Unajua, sasa nikajiuliza, huyu bibi ametoka kule safari saa ngapi? Ametoka safari saa ngapi? Yaani haiwezekani kusafiri aliko na kufika. Mimi nakwambia haiwezekani. Na usafiri ambao bibi anatumia ni usafiri wa mabasi. Yaani hakuna usafiri mwingine wa haraka kwamba anaweza akasema kuna usafiri kwamba ndege, apande ndege.
Hapana, usafiri ambao tunatumiaga tunaenda kwa bibi, bibi anakuja. Hizo ndege kwetu sisi ni hapana, usafiri wetu ni wa mabasi, level ya maisha yetu. Lakini bibi nilimuona, narudia tena, nilimuona bibi amefika mapema. Niko kwenye kuomboleza, lakini nikajiuliza kwa nini bibi amefika mapema na kati bibi alishaaga na alishafika kule mkoani kwake. Mimi niliamua kunyamaza. Nikanyamaza, tukaendelea kuomboleza, tukaomboleza, taratibu za mazishi zikaendelea. Kila mtu anasema la kwake, jamani, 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 wengine wanasema haiwezekani, kifo cha ghafla hiki, vifo vya ghafla vina mambo mengi, lakini yote juu ya yote ni mtu ameshapoteza maisha. Kwa hiyo utaratibu ilikuwa tunasafirisha, na maana tunarudi kule kwenye asili yetu kama ilivyo taratibu zetu, huko ndiko kwenye makaburi ya kwetu, yani ina maana ya family za kwa upande wa baba. Kwa hiyo tulienda kuzika kule kwa upande wa baba. Sasa tumefika kule, ina maana tumeweka msiba. Yani hapo ni kabla ya kuzika. Ina maana tumeenda kuweka msiba kule. Ina maana mwili umetoka huku unaenda pale, ina maana wa familia wa kule ambao wanafahamiana na baba, ni watu wa familia kwa upande wa baba yangu, wanakuja kuomboleza pale. Kwa hiyo sasa wakati watu tumefika, yani tumefika na msiba sasa, na msiba. Kuna watu ambao walisema hapana, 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 wakitaja jina la baba. Hapana, hapana, hapana. Huyu mtu hapana, huyu mtu hajaondoka. Huyu mtu hajaondoka. Sauti ilisikika ya mwanafamilia kutoka kwa upande wa baba baada tu ya mwili wa baba kufika pale, kwa sababu zoezi ambalo linafuata ni kuzika. Ina maana maandalizi yote yashafanyika. Nikwambie pale mambo yakastopishwa. Yakastopishwa au ndugu akastopisha zoezi na kusema hili jambo hatuwezi tukaliacha hivi hivi, lazima tujiridhishe. Ndugu yetu tunamjua, tumemlea mwenyewe, ndio kifo kipo, ila haiwezekani. Sasa mimi ndio mtoto wa kwanza kuzaliwa, lakini huku nyumbani kwetu watoto wa kiume ndo kama wana opportunity sana kwamba ndio anaweza akapenya akaingia popote. Sasa mtoto wa kike, we subiri pale, subiri kwanza pale, subiri, wanajadili huko, subiri. Kwa hiyo mimi sikupata nafasi ya kuingia, yani ya kupenya kusikia yale mazungumzo ambayo yanajadiliwa kuhusu masuala ya mwili. Lakini katika kuomboleza na tukiwa tuko pale, mimi niliamua niulize, na maana nilitoka pale nikamuuliza ndugu wa upande wa baba mmoja, nikamwambia kwani kuna nini? Kuna kitu gani? Hawa wanajadili nini? Akaniambia wanajadili mambo mazito. Nikamwambia kuhusu nini? Akaniambia baba yako hajafa kifo cha kawaida. Mimi nikasema kwa nini wanasema hivyo? Kwa nini wanasema hivyo? Kwa nini wasihisi kama ni mapenzi ya Mungu? Akaniambia vifo vyote kwani ni mapenzi ya Mungu? Kuna vifo sio mapenzi ya Mungu. Mimi nikamuuliza vifo vipi ambavyo sio mapenzi ya Mungu? Akaniambia wao ndio sasa wamejua, mimi na wewe hatujui, wao ndio wanajua. Tusubiri hapa majibu. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo anamaanisha kwamba babangu anaweza akawa amekufa kichawi? Ndio. Ndio, kwa sababu kuna ishara fulani hivi ambapo wamepokea mwili wameziona kuna kitu hakiko sawa. Kuna kitu hakiko sawa. Basi mimi nikarudi. Kumbuka mimi niko kwenye maombolezo, mimi ni mtoto wa kwanza wa huyu baba. Lakini nikarudi sasa, nikafika hapo mahali ambako tulikuwa tumekaa na mama alikuwepo, sikumuona mama. Nikatazama sikumuona bibi. Basi na mimi pale unajua sasa kama imetokea hali yani watu wakai, watu wanajadili huko hivi vitu vingine, hata mama, ina maana hata mama yake, hao walikuwa wanajadili kwa upande wa baba. Yani familia ndo wamejikusanya huko, hasa wanaume Ndo wanajadili hili jambo kwamba kuna ishara ambazo wameziona. Sasa sielewi mimi ni ishara gani ambazo wamezipia mashaka baada ya mwili kufika. Kwa mimi nikatoka nikamkuta mama na bibi na mama mwingine. Huyu mama mwingine mimi nikwambie sijui hata nimewahi kumuona wapi, yani sijui nilikuwahi kumuona, lakini yuko familia na macho yangu, lakini mahali nilikowahi kumuona sikumbuki. Nikafika nikamwambia mama, yani nilivyomwita mama, mama alishtuka, yani kama pa, yani uko wewe, kwa nini unaniita hivyo? Kwa nini unaniita hivyo? Nikamwambia mama, ni nini? Mbona uko hivyo? Akaniambia niache kwanza, niache kwanza. Bibi akasema mama yako amechanganyikiwa. Mama yako amechanganyikiwa. Nikamwambia kwa nini achanganyikiwe? Unadhani asichanganyikiwe? Kwa nini asichanganyikiwe? Nikasema kwa nini anachanganyikiwa? Yaani mimi nikakazania kuuliza kwa nini mama unachanganyikiwa? Mama, umesikia hizi habari? Anasema habari gani? Nikamwambia mama, wanasema baba hajafa kifo cha kawaida. Wanasema baba wachawi watakuwa wamemuua. Mama akasema hivi, yani hawa familia ya babako ni matatizo matupu. Yani hapa ni matatizo matupu hawa watu. Nikamwambia kwa nini mama? Kwa nini mama? Mama, kama ni hivyo wanaweza wakafanya kitu. Wanasema wanaweza wakafanya kitu. Mama hakutaka kuongea neno. Bibi alimshika mama akamwambia njoo uje upumzike mwanangu. Nyamaza, utaumia zaidi, nyamaza utaumia zaidi. Kwa hiyo tukarudi kule na kungoja majibu. Kwa hiyo mimi nilivyowasemesha sijajua walikuwa wanajadili nini, lakini nikaendelea kujiuliza, huyu mama mbona mimi nimewahi kumuona? Hivi ulishawahi kukutana na situation kama hii? Kuna mtu ulishawahi kumuona mahali? Yaani ukajiuliza maswali, nimewahi kumuona wapi, lakini huelewi. Ndio mimi nilivyotokea kwa huyu mama. Lakini nikasema it's okay. Tukaendelea pale na kweli baadaye wale wazee wakawa wamemaliza ile jambo, wamelimaliza. Wale wazee wakasema, ndugu zanguni, twendeni tukazike mwili. Twendeni tukazike mwili. Basi tumekamilisha taratibu, tukaenda makaburini na tukaenda kumpumzisha baba. Tumemaliza, tukarudi nyumbani. Tumerudi nyumbani, mimi nikamuuliza tena yule ndugu upande wa baba ambaye nilimuuliza hao watu wanajadili hasa kuhusu nini. Nikamuuliza walijadili nini na mbona walikuja na maridhiano kwamba tukazike? Akaniambia kuna vitu vizito wamekutana navyo. Nikana uchawi huu uchawi kiboko. Nikamwambia uchawi upi? Uchawi ambao umemwondoa babako. Nikana ni mchawi kiboko. Nikamwambia kwa hiyo unasema kwamba babangu amekufa kichawi? Akasema ndio wanavyosema. Nikamwambia sasa nini kilichotokea? Sijui mimi mwenyewe. Sijui. Kwa sababu tuko kwenye msiba na nini na nini, nikasema ngoja tuyaache. Unajua mtu ameshapoteza maisha, mtu ameshafariki na wakati wake ulifika sahihi, na tulikuwa tupo bado tunazidi kuomboleza, tukaomboleza, tukaomboleza. Basi sikio tumetoka kumzika mzee, yani tumemzika mzee ule usiku, si unajua bado tunaendelea, ina maana na msiba bado familia ipo. Kwa hiyo kuna namna ambavyo tunaendelea kuomboleza, tunalala, endelea kulala kwenye mikeka nini, mito, hatutandiki vitanda kwa utaratibu ule kama wa kawaida. Mimi nilipokuwa nimetoka kumzika mzee wangu, Lea anasema niliota ndoto. Yaani ile siku tumetoka kumzika mzee, niliota ndoto. Nimeota ndoto mimi niko na baba. Halafu niko na baba huku kijijini, yani huku ambako tumekuja kumzika baba. Baba amevaa nguo yake ile ya mwisho, nguo yake ya mwisho ambayo asubuhi ile Ijumaa alikuwa anaenda nayo kazini, yani ndo amevaa ile nguo. Baba akaniambiaje, kwa ndio mmekuja mnaniacha huku? Nikamwambia baba, tunakuacha wapi? Akasema sina wewe umeridhia kuniacha huku? Nikamwambia baba, tunakuachaje huku, tunaondoka wote. Akasema angalia sasa, mbona mimi mnaniacha huku? Sasa Naendelea kumuuliza baba, mbona mimi nakuacha wapi? Baba ananiambia si unaniacha hapa mwanangu. Baba ananionyesha makaburi, yani sehemu ya makaburi, lakini akati tunaanza kuongea ni kama tulikuwa tuko tunaongea, ni kama mazingira, yani tuko kijijini hapa tunaongea, lakini sio kwamba tuko kwenye mashamba au kwenye msitu, lakini pale makaburi yakawa yametokea. Nikamwambia baba, siwezi kukuacha huku. Akasema mbona umeshaniacha? Nikamwambia baba, siwezi kukuacha huku, siwezi kukuacha huku. Nikashtuka ndotoni. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Lea katika siku njema ya leo. Msikilizaji, nami nikitazama muda wangu unasonga kweli kweli. Zaidi ni kushukuru sana kwa kunisikiliza.